Mtazamaji, hii ni stesheni ya Soga ambayo inatajwa kwamba imekamilika kwa zaidi ya asilimia 98. Yaani kazi imekwisha kabisa. Ni stesheni ambayo ukishuhudia ina sehemu ya kupaki magari, kupaki pikipiki na sehemu nyingine za biashara. Ndani ukiingia kuna sehemu za kupumzikia abiria, kuna sehemu za restaurant kwa maana ya hoteli, lakini pia kuna vituo vya polisi pia, sehemu mbalimbali za VIP, zote ni nzuri kweli kweli na zinavutia kwenye stesheni hii. Sasa tuende tukapande treni yetu ya uhandisi kwa mara nyingine. Kamati ya Bunge ya Bajeti na yenyewe mtazamaji imekuja kuijaribu treni yetu ya uhandisi. Karibu mtazamaji. Mtazamaji, asante. Tupo ndani ya treni yetu ya uhandisi. Tumetoka pale stesheni ya Soga tunaelekea kilomita 71. Mtazamaji, kama ambavyo unashuhudia viongozi mbalimbali wapo wametulia katika treni yetu ya uhandisi, wanabadilishana mawazo wakiujadili mradi, ni namna ambavyo umepiga hatua kubwa za ujenzi mtazamaji. Lakini hapo awali Reli TV imezungumza na naibu waziri Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Atashasta Nditiye, mhandisi huyu. Tukataka kujua leo ni siku ya pili ya ziara ya kamati ya bunge ya kudumu ya bajeti, anaizungumziaje? Na tunashuhudia wamepanda kwenye treni hii ya uhandisi, ana lipi la kusema waziri huyu hapa?
Ya leo tumebahatika kuwa na kamati ya kudumu ya bunge ya bajeti ambapo tumetembelewa kwa ajili ya kukagua maendeleo ya reli yetu, reli ya kisasa, na hapa tuko kwenye kituo cha Soga, tumeendelea kukagua. Ninashukuru kwamba ingalau kamati yetu ya bunge ya kudumu ya bajeti wameridhishwa na maendeleo ya reli yetu inavyokwenda, na tunaendelea kushauriana nao na wanatupa ushauri na kila kitu kinakwenda vizuri. Mpaka sasa hivi hakuna chochote ambacho wamekiona kwamba ni cha zaidi ya kutupa hongera sana kwa shughuli tunazoendelea kuzifanya.
Naona tumeamua kutumia treni ya uhandisi kuwabeba na wenyewe waone, pengine nini kimewasukuma TRC na serikali kwa ujumla kuibeba kamati hii kwenye treni yetu ya uhandisi?
Tunataka tuwaonyeshe Watanzania kwamba kitu alichodhamiria Mheshimiwa Rais na awamu ya tano ya serikali yake kwa ujumla ni kitu cha kikweli. Sasa hivi tunatumia hii treni ya majaribio ambayo ni nzuri kabisa, ina first class alafu ina normal class, kuwaonyesha kwamba sasa tunaweza tukaanza kufanya kazi.
Mtazamaji, hatukuishia hapo. Reli TV imezungumza na mwenyekiti wa kamati hii ya kudumu ya bunge ya bajeti, na yeye anategemea kuona nini ndani ya treni yetu ya uhandisi mara baada ya kupanda. Tumsikilize.
Na kwa ujumla kazi iliyofanyika kutoka Dar es Salaam mpaka kufika kwenye station ya Soga, tumeona kazi ilivyofanyika ni nzuri, ni kazi njema na inaendelea vizuri, isipokuwa tu changamoto ya hizi mvua ambazo zimenyesha kwa muda kidogo ndio imefanya angalau kazi simame simame kidogo, lakini kwa kweli kazi inaendelea vizuri.
Unakwenda kupanda treni ya uhandisi, nini unategemea kukiona zaidi pengine?
Ninachotegemea kukiona ni mfano wa treni yenyewe itakapoanza kufanya kazi.
Mtazamaji, tumemsikiliza mwenyekiti wa kamati. Sasa tuko ndani ya treni na safari inaendelea. Ukimwona hapa yuko Mr. Fuad. Yes kaka, how about the job?
Everything's okay. So far, so good.
It's good.
Everything is okay.
It's okay.
We have been doing our best. Yeah, thank you.
Do you know Swahili? Can you speak Swahili?
Kidogo, kidogo.
Kidogo? Okay, say mambo.
Mambo.
How about the project in Swahili?
Project is Safi Kabisa.
Safi kabisa.
Yeah.
Thank you. Niko na Machibya Masanja, meneja mradi huyu kutoka TRC ambaye naye yupo ndani ya treni. Bana, leo kwa mara nyingine tupata ugeni tena, ujumbe mzito huu.
Ugeni ni mabalozi wetu wanaotakiwa kutupelekea message ya mradi huu, kwa sababu watu ambao hawajafika eneo hili hawawezi kujua ni kiasi gani na kwa sehemu gani tumefikia kwenye ujenzi wetu. Lakini kuwapokea waheshimiwa wabunge ambao wanapitisha bajeti yetu inatupa faraja, na wao wameona kweli pesa walioipitisha inatumika site.
Engineer, nashukuru sana. Ngoja niende VIP sasa. Mtazamaji karibu. Twende sasa. Aha. Mtazamaji wa Reli TV, karibu sana. Niko na waheshimiwa hapa ambao kwa kweli naona wametulia kweli kweli, mtazamaji, wanaisikilizia treni ya uhandisi ikipita kwenye reli ya standard gauge. Mheshimiwa, jina kamili kwa faida ya umma.
Naitwa Joseph Kakunda, mbunge wa Sikonge.
Joseph Kakunda, mbunge wa Sikonge. Tabora reli inakuja huko nako. Hebu tufahamu ulivyopanda kwenye treni ya uhandisi, nini umeona tofauti na treni yetu ya zamani?
Ile kutetemeka, kutikisika naona kumepungua sana. Hapa tunakaa hata mwanamke mama mjamzito anaweza akatembea tu ndani ya hii Hii treni bila matatizo makubwa, kwa sababu inakuwa imetulia. Hawajaunganisha umeme, naamini wakiunganisha umeme itakuwa na spidi kali ile ambayo tunaambiwa.
Ya kitu cha kuvutia ni kazi kubwa imefanyika. Ukija kuangalia miundombinu iliyowekwa, reli yenyewe hata inavyotembea kuna mtikisiko wa kurukaruka ama kujitikisa, watu unaweza ukaita kwamba ni ndege ya chini.
Unaweza ukaita ndege ya chini.
Ya.
Asante sana mheshimiwa.
Kwanza mimi nichukue nafasi hii kuipongeza serikali, kuona umuhimu wa uanzishwaji wa ujenzi huu wa reli ya kisasa, kwa sababu kama nilivyokuambia mimi ni mtu wa Kigoma. Tunajua kwamba ile reli ya kati ukitoka Dar es Salaam mpaka kwenda Kigoma unatumia karibuni siku 3, lakini hata kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma unatumia siku nzima. Lakini kupitia hii treni ya kisasa, kwa maelezo ambayo wataalamu wametupatia, kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma tutakuwa tunatumia masaa 3. Kwa maana hiyo sasa, hata sisi waheshimiwa wabunge ambao ni wawakilishi wa wananchi, treni hii ikikamilika mpaka Dodoma, tutakuwa tunaacha magari yetu Dodoma kwa ajili ya kwenda tu majimboni na hatimaye kuja Dar es Salaam, kurudi Dodoma kwenye vikao vyetu, tutatumia hii treni yetu.
Naitwa Maro Rioba Chacha, mbunge wa jimbo la Serengeti.
Na wewe ulichokiona?
Nimeona standard gauge iko vizuri kabisa kama unavyoona, na ni jambo la kujivunia sisi wa Tanzania, na itatusaidia sana hususan kwenye mizigo kwa wale ambao tuko mbali kabisa na Dar es Salaam na mikoa ambayo kuna bandari, tutapata bidhaa kwa muda mfupi na kwa uhakika.
Kwanza mimi nianze kwa kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo ameweza kulisimamia hili jambo toka mwanzo mpaka leo tumefika hapa. Kwa kweli tumeona mambo makubwa sana. Uwekezaji huu ni mkubwa na tuko tunasikia tu wanasema wazungu, seeing is believing, kuona ndio kuamini. Leo tumekuja tumejionea kwa macho yetu wenyewe hapa. Uwekezaji huu ni mkubwa. Hii ni kamati ya bunge ya budget na ndio tunahusika na masuala hayo hayo. Kwa hiyo tumefurahi, tumeshukuru, tumeridhika na kasi ya mkandarasi na tunaona kwamba uwekezaji huu utakapokamilika utakuwa na tija kwa Tanzania.
TRC. Na mtazamaji, kama ambavyo unashuhudia wajumbe wa kamati ya bunge ya kudumu wakishuka katika treni yetu ya uhandisi mara baada ya kwenda kama kilomita 20 na sasa wanarudi tena katika station yetu hii ya Soga. Mtazamaji, kama ambavyo unashuhudia, basi Agustino, njoo taratibu tuendelee katika eneo letu la stesheni tuweze kuona. Naona niko na Jamila Mbalu hapa. Jamila, mambo vipi?
Safi
Naona treni ya uhandisi inazidi kuwa kivutio kwa watu wengi
kabisa. Alafu ukizingatia leo tuna wale watu ambao wako kwenye mikakati ya kuona jinsi gani wanaweza wakatupatia pesa zaidi ili tuweze kuendeleza mambo mazuri kwa ajili ya wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo ugeni umetufurahisha na uzuri zaidi kwa sababu wao ndio huwa wanatoa maamuzi katika pesa.
Asante sana. Mambo mengi yamekamilika katika kipande hiki cha kwanza cha kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro. Mfano stesheni yetu hii ya Soga ni zaidi ya asilimia 98. Lakini pia hata kiwanda cha utengenezaji wa mataruma naambiwa kwamba kimekamilisha kazi yake na sasa hivi kinahamishiwa Ihumwa. Maana yake hapa kila kitu kimekamilika. Namuona pia mkurugenzi yuko hapa. Mkurugenzi, ziara naona kama imefikia tamati sasa kwa hapa, ikiwa ni siku ya pili tumekamilisha. Mambo gani ya msingi ambayo kwa kweli kama shirika tumeyakamata kutoka kwa kamati hii?
Kwanza kitu cha kwanza kamati imeridhika na ujenzi unavyoendelea na kuona kazi kubwa iliyofanyika, kwa sababu unajua kamati ya bajeti kamati ya kudumu ya bajeti ndio mara ya kwanza kutembelea. Kamati ya miundombinu mara nyingi wanakuja wanatembelea kwa wenyewe lakini kwa maana ya upande wa bajeti ndio mara ya kwanza. Kwa hiyo wanaweza kaona kwamba pesa ambazo wamezipitisha zimefanya kazi gani, hata pesa ambazo sasa tunaomba zaidi wanaweza wakawa na picha kamili kinachofanyika. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu, kuna maelekezo ambayo tumepewa, lazima tuyachukue na kuyafanyia kazi. Kuna baadhi ya maswali ambayo inabidi tujibu kwa maandishi, tutawapelekea. Lakini kitu kizima ni kile kwamba kama kamati unaweza kuona mwenyewe wame appreciate sana kuona kazi kubwa iliyofanyika, tofauti na vitu ambavyo walikuwa wanafikiria. Yani kitu walichokikuta na kitu ambacho walikuwa wanafikiria kichwani ni tofauti.
Ni jambo ambalo kwetu sisi ni zuri sana.
Asante sana mkurugenzi.
Asante.
Mtazamaji, huyo ni mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC ndugu Masanja Kungu Kadogosa. Na mimi nikitazama stesheni hii mtazamaji, kwa kweli inavutia. Imekamilika kwa zaidi ya asilimia 98. Hata ukiangalia muonekano wake ni mzuri, na stesheni hii wamechukua taswira ya kilemba cha mwanamke. Maanake dada zetu ama mama zetu wanajifunga vile vilemba kichwani hivi. Kwa hiyo stesheni hizi ndio muonekano wake hivyo wa vilemba vya mwanamke. Kwa niaba ya mpiga picha Agustino Bulegea, taarifa ya habari inafikia hapa tamati. Kazi inasonga mbele, mambo yanaelekea ukingoni. Beni Mwanantala, TRC, Reli TV.